Polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano hapa nchini TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini wanawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kumiliki kadi za simu zinazotumika kwa utapeli. Mbali na kadi hizo, pia watuhumiwa wamekutwa na mitambo ya kusajili laini za simu, ambapo baada ya kuhojiwa wamekiri kumiliki mitambo hiyo na kuitumia kinyume na malengo yaliyokusudiwa. Kamanda polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao Julai 24 mwaka huu, huku meneja wa TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini akitoa onyo kwa mawakala wa simu.
Lakini pia tumefanikiwa kuwakamata hao watu wakiwa na daftari mbili zenye namba za NIDA. Yaani zenye namba za NIDA za watu mbalimbali. Daftari hizo walikuwa wamesajili namba za NIDA za watu mbalimbali. Daftari tunazo pia mezani. Watuhumiwa wamekiri baadhi ya laini hizo huwa wanazitumia kwenye utapeli, wakizungumzia yale maeneo ya kwamba ile pesa tuma kwenye namba hii, jina litakuja hili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavifanya, na kila laini wanayokuwa nayo utapeli wanauza shilingi 2000. Lakini ndugu zangu, nimeona katika kuliongelea hili kwa undani wake, jeshi la polisi tunafanya kazi kushirikiana na wenzetu wa TCRA.
Na mamlaka ya mawasiliano pia tunaendelea na operation kuhakikisha kwamba hawa wanaofanya usajili wanazingatia kanuni za usajili wa laini za simu, na wale wote ambao hawawezi kuzingatia hayo basi wataondoka kwenye mfumo huu, na tunaendelea kulifuatilia hilo. Lakini pia kama mnavyofahamu, ili ufanyike usajili hapa lazima uweke, pamoja na ile namba ya kitambulisho cha taifa, lazima uweke alama ya kidole.